Itakuwa shida. Diamond Platnumz. Ukiwaacha itakuwa shida. Diamond Platnumz.
Yes, natumaini uko poa kabisa. Ni wakati mwingine tena wa kuweza kupata yale yote yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya we hakikisha tu unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Hatimaye mnyama Simba Diamond Platnumz ameweza kuwasili rasmi katika jiji la Kigali nchini Rwanda kwa maandalizi makubwa kabisa ya show ambayo anatarajia kuweza kuifanya siku ya leo huko nchini Rwanda. Na hizi taarifa zimeendelea kutrend sana huko katika vyombo vikubwa vya habari nchini Rwanda kwa msanii Diamond Platnumz kuweza kuwasili rasmi katika ardhi ya nchi hiyo. Haya ni maandalizi makubwa ambayo tayari ameshaanza mahojiano makubwa kwa sababu Diamond Platnumz ni star mkubwa barani Afrika, hivyo lazima wafanye naye interview mbalimbali kuweza kujua yale yaliyomo na nini haswa ambacho amewaletea Wanyarwanda, kipi haswa ambacho anatarajia kuweza kukifanya leo kuweza kukiamsha hapo katika jiji la Kigali nchini Rwanda. Na taarifa hizi pia wasanii mbalimbali wameweza kushuhudia, kama vile huko nchini Marekani wameshuhudia interview hii kubwa ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kuifanya katika nchi ya Rwanda, pia kuweza kuwapa taarifa mashabiki kwamba leo ndio siku rasmi ambayo atakayofanya baraa katika stage kubwa hapo katika jiji la Kigali nchini Rwanda kuweza kuiamsha Rwanda nzima usiku wa leo. Balaa hii ni balaa kubwa, tusubiri yale yote ambayo Diamond Platnumz ameweza kuahidi Wanyarwanda katika hii show kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana huko nchini Rwanda na maeneo mbalimbali nchini Rwanda. Unaambiwa kwamba tayari wasanii mbalimbali wameanza kujipanga rasmi kwa ajili ya kuweza kutumbuiza katika hiyo show kubwa ambayo msanii Diamond Platnumz ndiye atakuwa mgeni rasmi kuweza kufanya balaa hapo, kwa sababu ndiye superstar ambaye atakayefanya mashambulizi makubwa sana katika hiyo stage kubwa katika jiji la Kigali nchini Rwanda. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Asante sana.
Obviously. Obviously.